Zaidi ya Wakenya milioni 4 wameathirika na ukame, huku zaidi ya wanyama milioni 2.5 wakiwa wamekufa kutokana na ukame. Hayo yakijiri, watoto 942,000 wa chini ya umri wa miaka 5, wajawazito na wamama wanaonyonyesha 134,000 wameathirika na utapiamlo. Akizungumza katika Ikulu wakati wa ziara ya shirika la Msalaba Mwekundu, Rais William Ruto amedokeza kuwa serikali imetoa fedha za kusaidia katika ununuzi wa vyakula.
The national government, as a result, set up a drought emergency team led by my deputy, and they have been in consultation with all the stakeholders from within and without. And I want to thank our development partners and many countries and individuals and organizations that have come through to help us manage this situation.
Inakadiriwa watu 446,000 katika maeneo yasiyokuwa kame wanakabiliwa na changamoto za uhaba wa chakula, huku kaunti 20 kati ya kaunti 23 kame zikiathirika zaidi na ukame. Kaunti 11 sasa zinahofiwa kuwa katika hatari zaidi. Tayari serikali imetoa shilingi milioni 300 kukabiliana na baa la njaa, huku nyongeza zaidi ya shilingi milioni 900 ikitolewa kufadhili ununuzi wa vyakula katika kaunti zingine 29.
We have already deployed 300 million worth of food to 10 most affected ASAL counties. These include Mandera, Wajir, Marsabit, Isiolo, Baringo, Garissa, Turkana, Kajiado, Samburu, and West Pokot. The food included about 20,000 bags of rice, 24,000 bags of beans, and 7,000 cartons of corned beef. The government allocated an additional 900 million for purchase of more food, and the funds were deployed for the procurement of 66,000 additional bags of rice, 88,000 bags of beans, and 60,000 tins of corned beef. Distribution of this food is ongoing in 29 counties.
Aidha, serikali imeongeza shilingi bilioni 2 katika kushughulikia janga la njaa.
Because the situation is both urgent and the situation is also dire, we have agreed that additionally to the 3.2 billion shillings government already made available, we are making again this morning an additional 2 billion shillings to support this food distribution mechanism. And later in the week, I will be meeting with other development partners to agree on a budget that will support and make sure that no Kenyan suffers death from this intervention.
Shirika la KWS pia litapokea shilingi milioni 200 ili kusaidia wanyamapori walioathirika mno na ukame. Bentura Komboka, K24, Nairobi.